Shalom shalom, watu wa Mungu. Leo Mungu ametupa neema ya kujifunza na nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo popote pale ulipo na unaponisikiliza. Leo tuna mada nzuri. Mada ya leo nasema hivi kwamba ukiona kati ya ndoto hizi tisa mojawapo inakutokea au zote zinakutokea au baadhi zinakutokea, jua moja kwa moja kuna shambulio la kiroho kwenye familia, kwenye ukoo wako. Unachotakiwa ni kuanza kurudi kwenye misingi ya kimungu ili uweze kuwa salama. Kusoma kile kitabu cha Ayubu 33:14 mpaka 16, maandiko matakatifu yanasema kwamba Mungu huzungumza na sisi mara ya kwanza au mara ya pili, japokuwa mtu hajari katika ndoto, katika maono, katika usingizi unapowajia watu kitandani, ndipo huyafunua masikio yetu na kutia muhuri mafundisho yake. Sasa leo nataka nikufundishe, unapoota ndoto hizi usichukulie poa, chukua hatua ya kiroho na ya kiimani, kwa ndo sauti pekee kubwa na namba moja ya Mungu. Kumbuka 99% ya wanadamu wengi duniani wanaongea na Mungu kupitia ndoto, kupitia maono. Ndoto ya kwanza, unapoona ndugu aliyekufa, itategemea pia ni ndugu alikufa na ameonekana kwa sampuli gani. Kumbuka kuna ndugu yawezekana walishawahi kuondoka duniani, lakini ni watakatifu. Hebu angalia, Yesu akiwa mlimani aliweza kutokewa na Musa na Elia, lakini wale walishaondoka duniani, lakini walitoka katika utukufu wa Mungu. Kwa hiyo mtu yeyote aliyekufa na ni mtakatifu, ina maana yule ni mtakatifu. Hata akija, ina maana atakuwa kwa njia ya utakatifu na atakuelekeza masuala ya kimungu. Lakini mtu aliyekufa katika dhambi na anafanya giza au anaishi maisha ya giza au alikuwa hajaokoka, anaabudu sanamu au anaishi maisha ya dhambi, ina maana yule akija anakuja kama mtu anayechinja, kuiba na kuharibu. Kwa watu wengi baada ya kuanza kuota watu waliokufa, wameanza kuishi maisha yasiyofaa, wameanza kuishi maisha ya mateso, wameanza kuishi maisha yasiyo na matokeo. Kwa hiyo anza kuchunguza. Ukianza kuota ndoto ya watu waliokufa, basi unahitaji kuomba rehema na kujitenga na kila madhabahu ya giza. Lakini kitu cha pili, unaona mtu anakupiga ndotoni. Ukiona unaweza kupigwa ndotoni au kugombana na mtu ukashindwa, au kujikuta mtu fulani anakutesa na kukuendesha ndotoni, basi jua nguvu zako za kiroho ni chache. Kumbuka maandiko anasema, ukisoma kitabu cha Isaya 54:17, anakuambia kila silaha itakayofanyika juu yako haitofanikiwa. Lakini pia ukisoma kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 14 mstari wa 7, sura ya 28 mstari wa 7, maandiko matakatifu anakuambia watakuja kwa njia moja, watatoka kwa njia saba. Sasa unapoona Yeremia 1:19 anasema watashindana, lakini hawatoshinda. Sasa ukiona adui anakushinda, jua moja kwa moja nguvu zako za kiroho na za kimwili ni chache. Lakini tatu, unaona unashangaa tatu kwamba unaona nyoka ndotoni. Kuona nyoka ndotoni ina maana ni mipango ya adui ya ukoo, roho za udanganyifu zinakuandama, roho za uharibifu, roho za kukutesa, kukuponda kisigino, za kutaka kuharibu hatima zinakuvamia. Lakini kitu cha nne unachotakiwa kuona ni unapoona unafanya mitihani na unafeli ndotoni. Hiyo ni ishara ya kurudi nyuma, kushindwa, kukata tamaa, kukosa mwelekeo na kushindwa kufika mbali. Watu wengi ambao wanafanya mitihani wanafeli, wanafanya mitihani hawapati matokeo, au wanaanza kuangalizia, au wanashindwa majibu, au wanakosa cha kufanya ndotoni. Jua mitihani ni majaribu. Sasa unapoona hujashinda hilo jaribu, ina maana moja kwa moja kuna wakati ambao yawezekana kuna mambo hujajua, kuna siri hujazijua. Kumbuka Hosea 4:6 anakuambia watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Jua hapo kuna maarifa hauna ya kiroho, ndio maana matokeo ya maisha yako yanazidi kufeli. Au yawezekana kuna maisha unaishi yasiyompendeza Mungu ambayo yanakufanya ule mtihani, ile jaribu au kile kitu unachokifanya ambacho kingekupa matokeo na majibu mazuri, ina maana hutoweza kukishinda. Lakini sita, unapoona unarudi kwenye nyumba yako ambayo uliwahi kutoka, labda ni nyumba ya kijijini, Labda ni nyumba ambayo uliwahi kuhama. Sasa hiyo ni ishara ya kurudi nyuma, kushindwa kusonga mbele, kushindwa kukosa kupiga hatua na kushindwa kufika mbali kwenye maisha. Kwa hiyo ni ishara ya wazi kwamba kuna mambo kwenye maisha yako yanaendelea ambayo yanakuwa hayako sawa. Lakini kuna ndoto ya saba, unarudi shule ulikomalizia. Kwa hiyo shule ulikomalizia ni ishara ya kurudi nyuma kwenye masuala ya kimaisha. Kumbuka linapokuja swala shule, shule ni ukombozi. Shule ni hatua ya kutoka chini kwenda juu. Ndio maana hakuna shule inaanzia darasa la saba kwenda darasa la kwanza, bali shule inaanzia darasa la kwanza kwenda darasa la saba. Inatoka sekondari kwenda chuo, kwenda diploma au degree, kwenda PhD au masters. Sasa unapoona unashuka, unarudi chini, ina maana ni ishara ya kupoteana, ishara ya kushindwa kupiga hatua kubwa, ishara ya kushindwa kupata matokeo makubwa duniani. Lakini nane ni unatekwa kwa nguvu. Ukiona unatekwa kwa nguvu, ina maana kuna watu wa giza ambao wamepanga kukuharibu, wamepanga kukushusha, wamepanga usipige hatua kwenye maisha. Hebu angalia, tuchukulie mfano mzuri tu Yesu Kristo aliutoa. Akasema hakuna mtu yeyote ambaye ataweza kukutawala kama mtu mwenye nguvu atakayekuja akakufunga, akakulazimisha ukubaliane na hali kwamba hakuna namna yoyote utaweza kumshinda mtu yeyote mwenye nguvu zaidi yako kama hutomfunga, kama hutoweza kumwadhibisha na ili aweze kutii. Ndio maana watu wengi duniani hatujui, lakini tunapoona ndotoni tunatekwa, tunakosa nguvu, tunamilikiwa, ina maana inaonesha nguvu zetu za kiroho ni chache. Kwa hiyo solution ya hapo ina maana ni kuzidi kumtafuta Mungu, kuwa karibu naye na kuwa tayari kujitoa kwa ajili yake ili Mungu afungue milango zaidi. Lakini tisa na mwisho, unaona unashawishiwa ndotoni. Ushawishi wa aina yoyote ina maana ni kuhitaji kunyang'anywa, kuchukuliwa au kitu fulani kutoka kwako. Sasa lazima tufikie hatua tujue kwamba watu wanaotushawishi asilimia kubwa ya maana wanataka kitu kutoka kwako. Sasa wakiwa wanataka kitu kutoka kwako kwa kukushawishi, ina maana mtu yeyote anayekushawishi ina maana anahitaji aidha apate kitu cha bure au apate kitu kwa bei rahisi au aweze kukudanganya na kukutapeli. Sasa ukiona hivyo, ina maana ni ishara kwamba Mungu anahitaji uanze kuweka misimamo kwenye maisha, kwa sababu huenda kuna watu wa karibu ambao wanatumia ule ukaribu, urafiki kwa ajili ya kutumia maslahi yao wenyewe au kwa ajili ya kuchuma maslahi yao wenyewe kwenye maisha yako. Sasa lazima uchunguze, uangalie system ya maisha yako, ni watu gani, ni mazingira gani, au ni vitu gani unafanya ambavyo vinakufanya upoteze ile nguvu na utukufu wa Mungu kwenye maisha. Ni muda wako wa kuomba rehema, ni muda wako wa kubadilisha mfumo wa maisha yako, ni muda wako wa kujua kwamba Mungu anaweza kukuokoa na kukusaidia pale unapomgeukia na kumwamini. Naitwa Apostle Johannes John. Ningependa uendelee kufuatilia madhabahu haya. Je, unahitaji uponyaji? Unahitaji kumwona Mungu? Unahitaji kutembea juu ya maji? Unahitaji kuharibu kazi za giza? Unahitaji kuwa mtu nyota duniani? Mimi nataka nikupe uhakika, wote wanaofuatilia madhabahu haya, wanaojifunza yale tunayowafundisha, leo maisha yao si ya kawaida. Kumbuka tuna vitabu, tuna ushauri, unao uwezo wa kututafuta muda wote, saa yoyote, lakini pia unao uwezo wa kutufuatilia kupitia madhabahu yetu, lakini pia unao uwezo wa kujiunga moja kwa moja na channel hii, ukawa ni miongoni mwa memba ambaye atakuwa anajifunza mambo mengi. Mamilioni ya watu leo hatua za maisha yao zimebadilika. Kumbuka Yesu Kristo amenituma kwa ajili ya kukusaidia, na Mungu akupe neema ili uweze kuokolewa. In Jesus name. Amen. Shalom.